Wananchi wenyewe kwa wenyewe wanawasiliana. Nimeona imeanza Gen Z Kenya, nimeona kuna kitu kama hicho kinafanyika Uganda, pamoja na heavy military presence kwenye barabara za Kampala kutokea siku vijana walipotoa kauli. Jana nimeona, sijui kama ni mtu ametengeneza kitu kinachofanana na hicho. Nimeona kitu kama Gen Z ya Tanzania, kama kuna mtu ameiona kundi la vijana ambalo wametengeneza, nadhani labda picha ile ni ya nyuma, sidhani kama ni tukio halisi lililotokea barabarani. Wamejimobilize na wako barabarani, na hiyo katuni imeandikwa Gen Z Tanzania. Kama haya mambo ni contagious, una vijana wa vyuo vikuu maelfu wako barabarani, kazi yao ni kupiga rangi viatu, kazi yao ni kuchoma mihogo na viazi, wanauza maji. Hawa ni graduates, hawa ni ex form 6, hawa ni form 4. Unatenganishaje mazingira hayo kutoka kwenye mazingira ya Kenya? Kwa takwimu ambazo kama tunaweza kuziput together, japo hatuna takwimu za kutosha, hata ukiwa na vijana 5,000 tu, ambayo nina hakika mitaani tuna graduates zaidi ya 5,000, wakihusisha na madaktari of all cadre, yaani tuna watu wanakufa mahospitalini kwa sababu hatuna madaktari wa kutosha, lakini kuna madaktari wanachoma mihogo. Mimi na hospitali, kwa hiyo ninachoongea sio kitu ambacho ni hadithi. Mimi nasimamia hospitali ambayo tunaiendesha kwa pamoja na serikali. Tumeomba madaktari, sijui ni mwaka wa ngapi. Unaomba madaktari, unaletewa wafagizi wale wanaopita wanaokota mavitu wanafagia eneo la hospitali. Unaomba daktari, hao ndio unaoletewa. Sasa baadaye tunakuja kuambiwa mwaka jana ndio wanasema sasa tumepeleka idadi fulani. Udaktari tu kufika kwenye udaktari kwa daktari wa kawaida, daktari wa kawaida milioni miaka 7. Kwa hiyo ni serikali ambayo haina mipango. Hata injinia wa maji anahitaji miaka mingapi? At least minimum miaka 3. Injinia. Huduma ya maji ni huduma ambayo ikikatika hapa mnatafutana na magonjwa yanaingia immediately. Lakini serikali haikuwa na mkakati, haikujua watu wake, haikutake stock ile ambayo kwenye ma private companies mnafanya. Unajua kabisa huyu mtu anastaafu tarehe fulani, unaanza kuandaa miaka 1 miaka 2 kabla, ili utakayemweka am understudy yule mwingine aliyeko. Haya hayako. Sasa kama tumefikia kwenye hali hiyo, wewe unafikiri wananchi hawa na uvumilivu wao wote na jitihada zote za uchawa zitakazofanyika, na hasa ukipiga hesabu wachawa ni wangapi? Kumbuka statement ya Kikwete ile ya uchaguzi, nafikiri wa mwisho, uchaguzi wa mwisho wa Kikwete, wa pili wa Kikwete, alipowaambia walimu on their faces, kwani mko wangapi? Basi kura zenu sizihitaji. Kama wamefika hatua hiyo, na wananchi watafika pia hatua hiyo. Kama serikali inaweza kufika ikawaambia watu wake hatuhitaji kura zenu, basi taifa, wananchi wenyewe watafika mahali serikali na nyie hatuwahitaji. Ndio kilichofanyika na Gen Z, na mnaona hatua ambazo saa hizi zimechukuliwa.
Ruto amepoteza control ya serikali completely. Juzi nimeona ameingiza mpaka na mawaziri, ameteua mawaziri kutoka upinzani bila hata kuwa na instrument ya kisheria. Kule mwanzo aliwakataa, hoja aliyotoa ni kwamba hatuna instrument inayoruhusu tuingie kwenye serikali ya coalition. Sasa ameingia bila hata hiyo. Lakini Waswahili wanasema ukiona mwenzako ananyolewa na wewe weka maji, usije ukanyolewa na chupa badala ya wembe. Na enzi zetu tulipokuwa shuleni bweni, naelewa adha ya kunyolewa kweli na kipande cha chupa. Unaona head prefect anakuja, amepiga kelele usiku saa 8 saa 9, anapiga chupa ya soda chini, kile kipande ndio anakuja kukunyoa. Sasa ni vizuri watu wetu wakaelewa na wakachukua hatua wakati unaotakiwa. Lakini sishangai kwa sababu unapopuuza timing ile ambayo unaipoteza wakati unapuuza vilio vya wananchi, na Mungu naye ana pave the way kwa wale wanaosoma Biblia. Agano la Kale lote ni mapambano kati ya viongozi wabovu na wananchi wao. Na mara ngapi Israeli imechukuliwa kwenye utumwa, hilo linaloitwa taifa la Mungu? Mara ngapi? Najua kuna wengine hawaamini, lakini na Mungu ambaye anasimamia, amesimamia mpaka imefika mahali wale walioitwa taifa la Mungu likarudi katika nchi yao. Najua kuna ugomvi sasa wa hicho tunachoita nchi yao. Kwa hiyo watu wetu kama wangekuwa na busara ya kawaida tu, busara ya kawaida tu, sikiliza wewe kama ni kiongozi, kama ni mwenyekiti wa kijiji, busara ya kawaida ni kusikiliza wananchi wako walio. Busara, the most vulnerable unaopatia huduma, unaachana na the most vulnerable. Na watazama wataalamu wetu hasa wa mambo ya uchumi, kina Ayoa wako hapa, na najua kabisa Ayoa rafiki yangu anapigania sana masuala ya uwekezaji katika nchi yetu, ambacho sina hakika anapigania uwekezaji wa aina gani. Huwa uwekezaji waletwe hapa alafu waondoke na kila kitu, au uwekezaji ambao wanakuja kuwekeza hapa ili mahindi yetu yasiondoke kama mahindi, bali yaondoke kama finished product. Maana yake nini? Ni kwamba hatuna wataalamu wa kufikiria kwamba haya machungwa yetu ambayo yanaozea hapa pale Ubongo, ukipita wakati wa machungwa yanaoza pale. Yaani hatuna wataalamu wa kufikiria kwamba tunaweza kutransform, lakini ukienda kwenye supermarkets zetu tuna juice kutoka Afrika Kusini. Na hatuna tu hiyo akili. Yaani hatuna akili. Ukienda Dubai, na najua rais wangu anapita Dubai mara nyingi, whether iwe Dubai, iwe ni Qatar, iwe ni miji yoyote katika hizo nchi za Uarabuni, unapita pale maduka, the most expensive shops ni hayo maduka yanayouza dhahabu, products zinazotokana na Tanzanite ambayo haiko kokote duniani isipokuwa Tanzania. Haya hizi pearls mbalimbali ambazo nazo zinapatikana zaidi Tanzania, lakini Dubai ndio center ambapo dunia nzima watu wanaopita pale ndio wananunua, wanafanya shopping, ambayo ndio inaifanya Dubai ionekane kwamba ni center ya dunia, na inapanda katika kila siku katika ladha ya utajiri. Sasa uwekezaji wetu tunaopigania ni uwekezaji wa namna gani? Tunapofika mahali tunatoa kauli, alafu baadaye tunaambiwa kwa sababu sisi ni wapinzani.
Unapotoa kauli kwamba simba wanyama hawali madini, hivi una rahisi? Simba hawali madini. Kwa hiyo unataka kwenda kuchimba wakati una sheria ambayo imekuambia hata bomba la maji linapopita katikati ya park kuna vigezo very serious vinavyotakiwa kufuatwa ili maji yapite, wananchi wale waweze kuishi kama binadamu, kwa sababu wanahitaji maji. Leo unatamka tu simba hawali madini. Kwa hiyo ukiniuliza Karume, solution iko wapi? Solution ya kwanza, tusipopata serikali makini yenye kuipenda kwa moyo wake wote na dhamira yake yote taifa hili, hamwezi kupata solution hata mfanye nini. Kwa hiyo kama CCM inafikiria kuendelea kutawala, kwa sababu sisi wengine hatuna shida. I'm on record, nimeshasema CCM kwangu mimi au Chadema kwangu mimi ni sawa na mbuyu. Mbuyu unakaa tu pale, umeota mti una miaka 80, 100, 200, 300, una tatizo gani? Ukiugua unaugulia ndani kwake. Lakini wewe Karume Kenge ukienda kwenye mbuyu, kwa sababu mgongo wako unawasha, umeota ukurutu, ulikuwa huogi, samehe kwamba ni kwa sababu hamna maji, lakini umeachia wewe ukaota ukurutu, unapita umeona ule mbuyu, unaenda kupeleka mgongo wako, unaenda kuusugua pale ili angalau yale maumivu ya ukurutu yaondokane na wewe. Tatizo ni wewe na mgongo wako, sio mbuyu. Kwa kwangu mimi CCM ni kama mbuyu tu. Tatizo liko kwa wale watu wanaopaswa kuutunza ule mbuyu usiungue, usiungie moto. Kama unahitaji katika hatua ndogo, inahitaji umwagiliwe. Kwa mimi swala langu mimi si CCM. Kwa wana CCM kama kweli wana mapenzi ya taifa hili, lazima wajizingatie, wajitafakari. Vinginevyo katika historia ya taifa hili litakapotokomea, wana CCM tutawabebesha lawama na mizigo. Lakini la pili, kama sura ndio hii, kama sura ndio hii ambayo tunaiona sasa, hata kampeni zimeanza kabla ya wakati, hawakemewi, hakuna mtu wa kukemea. Yule prefect wa kukemea vyama na kusimamia taratibu amekaa kimya, mwingine akifanya hapo hapo yuko. Kwa hiyo nchi imegawanyika kati ya wenye haki na wasio na haki. Nchi imemegwa, kuna watu wenye wanamiliki nchi kama mali yao na wengine ambao hata watumwa ni afadhali, wana haki katika ardhi ambamo wanakaa. Siamini kama wale waliotunza watumwa walikuwa wanawatreat wanawake wao wanapoenda kujifungua kama huku kwetu inavyofanyika sasa, kwa sababu walitaka wale watumwa watumike kwenda kama ni kulima mashamba ya sukari, walihitaji wapate angalau chakula cha kutosha, wawe na nguvu kwenda kulima. Ndio maana Uingereza mpaka saa hizi leo wanagombana ukoo wa kifalme kwa sababu ya mambo waliofanya kule visiwa vya Pacific, vya Caribbean. Kwa tusipoangalia wale ambao wanahusika, kuna wakati utafika, uvumilivu utafika mwisho. Historia tunaijua kwa wale tuliosoma historia, wale ambao hawakusomea historia bahati yao mbaya. Mimi nimeishia kusoma historia mpaka form 6, sikuendelea, lakini ile niliyosoma mpaka form 6 imenitosha, inanitosha kunipa indicator ya nini kinatokea kama X and Y zikitokea, nini kitatokea baada ya hiyo X and Y. Karume Kenge ya mwisho, Tanzania iko ndani ya Afrika na siombei itokee. Tanzania iko ndani ya Afrika. Usifikiri hiyo Tanzania Itaendelea kuchezewa milele kama wanavyotuchezea, bila yaliyotokea nchi zingine za Kiafrika yasitokee. Na haya nayasema kuionya CCM na serikali yake. Wao ikitokea jambo lolote la amani kuvurugika Tanzania, wajue kwamba tutanyoosha vidole si kwa mwingine bali kwa CCM na chama chake, CCM na serikali yake, kwa sababu binadamu wote ni sawa. Binadamu akifikishwa kwenye point fulani, point of no return ikifika, binadamu atareact, na kwa reaction ambayo itakuwa uncontrollable, kwa sababu sasa kila mtu atakuwa lolote litokee, wacha twende. Na nimetoa wakati mwingine mfano wa fisi. Fisi ni mnyama mwoga sana, na nimeiona kwa macho yangu. Fisi ni mwoga kweli kweli, lakini fisi ukimbana kwenye kona, una gari lako unataka kumbana kwenye kona ya mlima, fisi atakufa na wewe, tai atakufa na wewe. Wenyewe ambao hamfugi ng'ombe, labda hata tai hamjui. Tai ni ndege tu, lakini mimi nimeona tai akiua watu watano kwa muda mfupi sana, kwa sababu wanafukuza binadamu, wanafukuza tumbusi au tai. Ni tumbusi nadhani, sio tai, nadhani kuna tofauti kati ya tumbusi na tai. Anafukuza kwa sababu wao wanataka huyo ng'ombe wao wakati wa ukame ameanguka, wanajua labda hamna ugonjwa, wanataka kukata ile nyama, lakini kwa sababu wengine wamekaa pale siku mbili siku tatu, tumbusi wamepata harufu, wamekuja sijui kutokea dunia gani, wamepigana na watu na watu wakafa. Tumbusi wameua watu kwa sababu ya chakula chao, wamekitafuta kutoka kilomita nyingi, wamekuja wamefika, wewe unataka kuwafukuza. Tukifika hatua hiyo, kwangu mimi ndio culmination. Haya mengine yote bado ni potential kwa sasa. Hayo mengine yote labda bado tutaendelea kuyaona katika siku zijazo, kuanzia Gen Z mpaka mbele. Lakini waendelee kujifungia macho, wafunge macho, waendelee kustarehe wanavyostarehe sasa. Hao ambao wanajinunulia mamilioni ya magari, hao ambao wanakwenda kwenye safari kama ile safari ya kufuru ya juzi ya Rukwa, ambayo nadhani ni Benito hapo amesema kuna waliohesabu wakakuta magari 140. Magari 140, mama zako tena mwanamke, mama zako wanashindwa kujifungua hospitalini kwa msafara ule moja. Wakina mama wangapi hospitalini wangejifungua na wakambariki huyo kiongozi wa nchi, na yeye akatembea na magari 20 30, lakini unakufuru magari 200 ni kufuru. Tunaangalia magari, hatujahesabu mafuta, hatujahesabu posho, ni kufuru. Unafikiri wananchi wataendelea kukuangalia? Unadhani wakati walipompiga JK mawe pale Mbeya, unadhani ni kwa sababu gani walimpiga mawe? Naambiwa hata Magufuli alipigwa pia mawe pale Mbeya. Wananchi wakifika mahali watafanya wanachotaka kufanya, alimradi wanajua kwamba wewe si mtu wao.